ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون، يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا فاسق. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa mara nyingine tumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kuwa pamoja tena katika mihadhara hii ya mwezi mtukufu wa Muharram, ikiwa kauli mbiu ya mara hii ni kuwaeleza mitume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na muhadhara wetu wa leo utazungumzia kisa cha Sayyidina Lut alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Tumeelezwa jana katika ufunguzi wa mihadhara kama hii na Fadilat al-Ustadh Ali kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Al-Qur'an Al-Karim simulizi nzuri na wala hazikuwa ni habari za kutungwa ama hikaya za alfu lela ulela, bali ni mambo yametokea na kusudio, laqad kana fi qasasihim ibra, ili tupate mazingatio na masomo katika simulizi zao. Alhaq Subhanahu wa Ta'ala ametuma rusul 313, lakini vile vile anbiya 124,000. Katika hawa 313 waliotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim 25, mmoja wao ndio huyu bwana mkubwa ambaye kwamba tunamzungumzia leo, Sayyiduna Lut ibn Haran ibn Tarah, kwa ha ama Tarah kwa kha, zote mbili zimethubutu. Sayyiduna Lut alayhi salam alikuwa ni mtoto wa ndugu yake Sayyiduna Ibrahim, namuita Sayyiduna Ibrahim ammi, na alikuwa ndio wa kwanza kumwamini Sayyiduna Ibrahim. Mola tuambia fa amana lahu Lut, Sayyiduna Lut akamwamini Sayyiduna Ibrahim. Kwa hivyo kutoka akiwa mdogo ni yatima, aliyemlea alikuwa ni ami yake Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, mpaka kufika wakati wa hijra, kwa sababu asli yao ni pande za Iraqi.
Wakatoka pande za Iraqi kwenda Sham. Faamana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi, akahama pamoja naye, wakatoka watatu, Sayyiduna Ibrahim na Sayyiduna Hajar na Sayyiduna Lut, wakahama kwenda pande za Sham. Sayyiduna Lut alayhi salam akafikia katika maeneo yaliyojulikana kama Sadum, moja katika vijiji vichafu vilobeba watu waovu zaidi katika ardhi kipindi hicho, watu wachafu zaidi waliopindukia katika kufru, waliopindukia katika maasi. Baadhi ya maulama wanasema ni mkusanyiko wa vijiji vitano, wengine wanasema ni mkusanyiko wa vijiji saba. Kutokamana na kharita ya ulimwengu tulioko ndani yake, na mambo yabadilika kila leo, eh? Hii ya Sykes-Picot yasemekana vijiji vya Sodom vilikuwa kati ya Jordan na Falastini, katika maeneo yanayojulikana sahizi kama Al-Bahru Al-Mayit, Dead Sea. Sayyidina Lut alayhi salam kufika katika kaumu kama ile, akaingiliana nao, si jamaa zake, si kabila yake, lakini akaoa kwao. Lilasaf, mwanamke yule akawa anamwendea kinyume Sayyidina Lut alayhi salam, yani zile akhlaqi na tabia chafu za jamii yake hakuwa tayari kuzipiga vita na kumuunga mkono mume wake Sayyidina Lut alayhi salam. Ndo kule alipotaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, mraata Nuhin wa mraata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma, mke wa Sayyidina Nuh na Sayyidina Lut, Mola sema fakhanatahuma, wakawafanyia khiana. Akili yako sijakaenda mbali kwa wamefanyia khiana, manake wamecheat, wamekwenda wakalala na wanaume wengine. Mola hawezi kuridhia kwa mtume kati ya mitume wake kwa chini yake mwanamke mchafu anayekwenda kulala na wanaume wengine. Khiana iliyokusudiwa hapa ni khiana ya akhlaqi na akida. Ndio maana Ibn Abbas akasema hajawahi mke ama hawa wake wawili wa mitume hawa wawili kwenda kufanya zina. Hili limezungumziwa pia Sayyidina Nuh alayhi salam alipoambiwa innahu, aliposema innahu laysa, asema Allahumma, aliposema min ahli rabbi, huyu ni katika ahli zangu, akaambiwa innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih, si katika ahli zako. Sasa baadhi ya wenye fikra mbovu wakasema maana ya maneno haya ni kuwa huyu mtoto si wake Sayyidina Nuh, kwa maana mke wake alikwenda kalala na mwanamume mwingine ndo akabeba makosa, sio kafika huko, si katika ahli zako kiimani, kiakida, kiakhlaq. Kwa hivyo Sayyidina Lut alayhi salam akaja na dawa ya mitume ile ile, mwabuduni Mwenyezi Mungu, msimshirikishe. Na watu wake walikuwa na mabalaa na majanga kadhaa, lakini kama ilivyokuwa ada kuwa kila mtumi anapotumilizwa kwa kaumu yake huwa kuna maasi mamoja yamedhihiri zaidi kuliko mengine, ndio ambao huzungumzwa zaidi. Yani ukimwangalia kwa mfano Sayyidina Shuaib alayhi salam, utaona watu wake walikuwa na mchezo upande wa uchumi, Wanapokuja kupima, wakijipimia wao wanaongeza, wakipimia wengine wanapunguza. Walikuwa na mchezo wa kufake pesa. Lakini vile vile ukija katika kisa cha Sayyidina Lut utaona maasia yaliyodhihiri ni maasia ya liwat, waliyadhu billah, wanaume kwa wanaume kutoshelezana katika shahwa. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatueleza maneno ya Sayyidina Lut akizungumza nao akiwaambia, atatuna dhukrana min alalamin, hili mnawaendea wanaume. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumbia jinsia ya pili ya kike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min kulli shay'in khalaqna zawjayn, ametuambia katika kila kitu tumeumba zauji mbili, viwili viwili, Wallayli idha yaghsha wan nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal untha. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba jinsia ya kiume akaumba na jinsia ya kike. Hii ndo asili. Ndio maana mmoja akisema Mwenyezi Mungu aliumba nani? Alimuumba Adam na Eve, sio Adam na Steve. Hakuumba mwanamume na mwanamume mwenzake, aliumba mwanamume na mwanamke. Haya ndiyo maumbile na hii ndio fitra ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika haya maumbile. Anapokwenda mtu kinyume, badala ya kufanya ilaka na mwanamke akafanya ilaka na mwanaume mwenzake, ama jinsia yake, majenda yake, amekwenda kinyume na fitra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika masaibu waliokuwa nayo vile vile awaambia, wataqta'una sabil, nyinyi mnakata njia. Walikuwa ni qutaa turuq, baadhi ya maulama wanasema, yani walikuwa ile misafara inapopita wanawakamata watu, wanawapokonya mali yao. Baadhi ya maulama wakawa na tafsiri ya ndani zaidi, Wataqta'una sabil, yani mnakata njia ya kizazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka hii shahwa itekelezwe kwa jinsi ya pili ili kupatikane istimrar ya nasi, kupatikane kuendelea kizazi cha mwanadamu katika huu ulimwengu. Sasa nyinyi mkienda kinyume, ina maana mnakata kile kizazi, taqta'una sabil. Lakini watatuna fi nadikumul munkar, vile vile mnafanya machafu katika nadi yenu. Kikutana katika zile club zao, maulama wanasema wakifanya wazi wazi yale machafu mbele ya wenzao, wala hakuna mwenye haya. Na mengine mingi ya kutoamrishana mema, ya kutokatazana maovu, ya kutokubali nasiha. Sayyidina Lut alayhi salam akawa anawapa nasiha, lakini hawamsikilizi. Maulama wanasema hakuna hata mtu mmoja aliyemwamini. Kwa hivyo akabaki Sayyidina Lut na mabinti zake wawili, Raitha na Zaghrata, kama wanavyotaja maulama. Yeye na hawa mabinti wawili tu ndio walimwamini. Tumesema mke wake alimwenda kinyume, kwa hivyo hakumwamini. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa hawa watu wamevuka mipaka katika maasi waliokuwa wanayafanya na kumpiga vita mtume katika mitume ya Mwenyezi Mungu, na tena hawana adabu, unaambia tena biadhabi, tuletee adhabu ya Latif. Yani na wanaitisha adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanamtishia Sayyiduna Lut kumtoa katika kile kijiji, yeye pamoja na ahli zake, yani watoto wake, wakisema akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun, watoeni Lut na ahli zake katika kijiji chenu. Kosa lao nini? Hakujaonekana katika ulimwengu kosa la kimaajabu la kushangaza kama hili. Wanasema innahum unasun yatatahharun, hawa ni watu wanajitahirisha, au watu wasafi. Hivi kuwa msafi ni kosa? Tathhir imekuwa leo ni jarima. Lakini kwa sababu watu wachafu huwa hawapendi kukaa na watu wasafi sehemu moja, Wakaamua failini wawatoe, na hili halikuishia hapo tu. Sunna ya ikhraji, yani watu wachafu kuwatoa watu wasafi, ni jambo limepatikana ala marri usur, katika zama mbalimbali. Hata Sayyiduna Shuaib alipokuwa anawakanya watu wake wasicheze mizani, wasifeki pesa ama wasifoji pesa, walimwambia la in lam tantahi au kul la in lam tantahi ya Lutu latakunanna min almukhrajin, huko ambia lanukhrijannaka ya Shuaibu min qaryatina, tutakutoa Shuaib katika kijiji chetu, au lataudunna fi millatina, ama mtarudi katika mila yetu. Ni moja katika mawili, ima ungane na sisi katika uchafu ama tukutoe. Unaona, kutoa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam Mola tolewa, idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituk au yaktuluk au yukhrijuk. Walitaka vile vile kumtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Mola akalikusanya kwa ujumla wake. Waqala alladhina kafaru, wakasema wale waliokufu wote kwa ujumla wao, lirusulihim, kuambia mitumi wao wote kwa ujumla wao, yani kila waliokufuru waliwahutubu mitumi wao, la nukhrijannakum min qaryatina au la ta'udunna fi millati, tutawatoa katika kijiji chetu ama mtarudi katika mila yetu. Kwa hivyo hii sunna ikhraji ilikuwa iko, yoyote yule ambaye kwamba anajipamba na usafi atatolewa. Sasa watoeni hawa, tuleteni adhabu. Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuma malaika wake. Maulama anatuambia alikuwa ni Saidina Jibril na Saidina Mikail na Saidina Israfil. Wakaenda katika haia kwa sababu wanakuwa tashakkul. Wale malaika wana pawa ya kuja katika shakli yoyote ile. Kwa hivyo wakaja katika shakli ya vijana, yani wanaume wadogo wenye kunawiri, wenye kupendeza. Saidina Lut alipowaona kabla juu ni malaika, akawaambia jificheni, hawa watu wasiwaone, sababu jua akiwaona tu watawatamani. Akawachukua kwa siri nyumbani kwake, lakini ndani ya nyumba yuko nani? Khaina, mwanamke ama mke ambaye kwamba ni khaina. Akazitoa zile habari kwa kaumu zake, jamani, mupo? Kuna vyuma si pa kawaida huku nyumbani vimefichwa. Watu wakatoka wanakuja kwa Saidina Lut, sisi tulikupiga marufuku wewe kupokea ugeni wa wanaume, wasifike wanaume kwako, kwa sababu tukujua wewe tabia yako imekuwaje leo? Saidina Lut anazungumza nao kwa upole, awambia alaysa minkum rajulun rashid, kwani hakuna mtu ambaye kwamba ni mwenye akili kati yenu jamani? La tukhzuni fi dhaifi. Mwisho anawambia haulai banati hunna atharu lakum, ikiwa mnachokitaka nyinyi ni shahwa, kutimiza haja zenu za shahwa, hawa hapa mabinti zangu, oweni, achaneni na wanaume. Sasa haulai banati, baadhi ya maulama wanasema hakukusudia mabinti zake wale Raitha na Zahrata, wale mabinti zake wawili ambao zake, bali amekusudia wanawake wote waliokuwa katika mji. Kwa nini? Kwa sababu mtumi yoyote kwa kaumu yake yuko katika manzila ya walid, ya mzazi, kama vile wa azwajuhu ummahatukum, tumetuambia wake za mtumi ni mama zenu. Ikiwa wake ni mama, ya mwenyewe atakuwa nani? Baba. Ndio maana Ibn Abbas akisema wa huwa abul lakum, na yeye ni baba yenu. Kwa hivyo akisema haulai banati, azungumzia wanawake wote waliokuwa katika kipindi kile. Baadhi ya maulama akasema kulikuwa na vichwa viwili ndio vyenye kupelekesha ile jamii yote. Unaona? Akaona mimi hawa Nikiwaambia nitawaozesha mabinti zangu, pengine ndo watawatuliza wale wengine. Njooni jamani, na mabinti mataka weni. Sunna maisha ni jenda ya kiume na jenda ya kike. Lakini wakakataa. Walipokuwa sasa wamepigwa muhuri, hawakuna tamaa ya kubadilika, ikafika wakati wa kuteremshwa adhabu. Baadhi ya maulama wanazihesabu adhabu zilizowapata mpaka 5. Kitu cha kwanza, faamiyat ayun, walipofishwa macho wakawa hawaoni tena. Adhabu ya kwanza iliyopata. Si nyinyi mkishaona ndo shahawa za taharaka, kwanza tuwaondolea nuru ya macho, kupotezea macho. Jambo la pili, wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, wakateremshiwa mawe kama yale waliopigwa kule watu wa Abraha walipotaka kwenda kuivunja Kaaba, wakateremshiwa tena musawamatan inda rabbik. Maulama wanasema yani yameandikwa majina, ilikuwa hakuna kubahatisha, eh? Kila mtu ana jina lake, ana jiwe lake kwa jina lake, na alikosea ile jiwe la mpiga yeye, kapeo kapigwa na mawe ama kapurwa na mawe. Adhabu ya tatu, Saidina Jibril kwa upande tu wa ubavu wake ama bawa lake ama jinahi yake, vile vijiji vote akaviweka juu chini, faja'alna aliyaha safilaha, Mola tuambia, upande wa juu ukawa chini, upande wa chini kwa juu, kageuzwa kabisa, kaporomoshwa. Na ndio maana leo wanakuambia akhfad nukta ala wajhi al-ard, sehemu ambayo kwamba ndio iko chini zaidi katika huu ulimwengu ni pale palipokuwa na Dead Sea. Iko chini ya ustawi wa bahari kwa mita 430, na kila mwaka kuongezeka mita moja, kila mwaka inaongezeka mita moja, yazidi kuteremka. Ile athari ya adhabu iliyoteremka sehemu kama ile, ndio maana ikafa ikawa Dead Sea, hakuna samaki wala hakuna uhai katika bahari kama ile. Chumvi yake ni mara 9 ya chumvi ya bahari ya kawaida. Yale maji ya bahari ya kawaida waweza kuyanywa wewe, si ndio? Sasa chumvi yake kule mara 9 yake yanatokea pale. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alitukirimu mwanzo wa mwaka huu tulikwenda. Ukienda pale ufuoni utaona yani matofali ya chumvi, bali majabali ya chumvi, namna ilivyokuwa nyingi. Uhai ukakatwa kabisa maeneo kama haya. Alafu angalia la ajabu iliyosababisha kupatikana ile adhabu ni kile kitendo cha kaumu Luti, sio? Ne? Waisraeli baada ya kuiteka ile ardhi ya Falastini hivi karibuni wamesimamisha sherehe kubwa ya wapenzi wa jinsia moja katika maeneo yale yale kwenye ufuo wa Dead Sea, pale pale palipoangamizwa watu. Yani bali uende uchukue ibra, uende uenda kurudia hayo haya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akageuza, faja'alna 'aliyaha safila. Miaka kadhaa nyuma iliyopita, kuna timu iliyokwenda katika kufanya upekuzi katika maeneo kama yale, wanasema wamegundua hata ile miti iliyoko ndani mule iko juu chini, kwa maana yani ile mizizi iko juu alafu vitagaa viko chini, vitu vingeuzwa geuzwa. Ukiingia hata huwezi kuzama katika ile bahari, waolea tu. Yani kumeondoka kama wanavyosema maulama, ile baraka tulioambiwa iko pambizoni mwa Baitul Maqdis, eh? Subhana alladhi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu, tumebariki. Haiko mbali na Quds, by the way, si mbali kabisa, ni kilomita za kuhesabika tu, eh? Lakini ile baraka iliyojaliwa pambizoni mwa Quds, maulama wanasema isipokuwa pati ile baraka imeondolewa pale kabisa. Hakuna mmea unamea pale, hakuna mtu anaweza kulima hapo, wala hakuna samaki katika bahari, wala hakuna maisha yoyote.
Kutokana na athari ya kile kitendo kichafu walichokuwa wanakifanya wale watu. Lakini kwa sababu na yule mke alikuwa anaungana na wale kaumu yake katika yale madhambi na kuunga mkono, akaambiwa wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak. Sisi hapo kuteremshwa adhabu, nyinyi tutawatoa. Hawa watu walikuwa wanataka kuwatoa mwanzo kwa nyinyi wasafi, tutawatoa sisi, si kwa sababu mnakosa, tutawatoa kwa ajili ya kuwaokoa, msipatwe na hii adhabu. Anaambiwa Sayyiduna Lut, toka wewe na nani na ahli zako, na asigeuke mtu illa imra'atak, isipokuwa mke wako. Innahu musibuha ma asaba, atapatwa na lile litakalopata hapa. Inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kaviangamiza vile vijiji vilivyokuwa pale. Mola Subhanahu wa Ta'ala kamwangamiza na yule mwanamke. Baadhi ya maulama wanasema ule upepo mkali ulioteremshwa pale maasifa ilimfanya mpaka akakauka akageuka jiwe. Yaani ukienda ile mamtika pale juu ya jabali kuna jiwe hivi shakli ya mtu. Allahu aalam, hatujui ukweli ni khurafati, lakini utaliona pale. Kisha nakwambia huyu ndo mke wa Nabii Lut, alifanywa kaganda hapa mpaka kageuka jiwe. Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala akamuokoa Sayyidina Lut pamoja na mabinti zake na akawaangamiza wale kaumu kutokamana na dhambi kubwa ambayo kwamba walikuwa wanaifanya, nayo ni dhambi ya nini? Ya liwat. Nini ibra ambayo kwamba tuipata kutokana na kisa kama hichi? Tumesema laqad kana fi qasasihim ibra. Chafungana vipi na zama tulioko ndani yake? Je, hili janga liko? Na kama liko tuweza kujikinga vipi? Sababu za kuenea ni zipi? Hoja za wale ambao kwamba wamelikamata na kulishikilia ni zipi, na vipi tutazivunja? Na je, waliosibiwa na maradhi hayo wanaweza kuponea? Kuna tasaulati nyingi ambazo kwamba zinaibuka katika maudhui kama haya. Tulisema maasia makubwa waliokuwa wakiyafanya hawa watu ni maasia ya liwat, mwanamume kumwendea mwanamume mwenzake, na ni dhambi adhimu ambayo kwamba ina athari nyingi sana, athari za kiitikadi, athari za kiakhlaki, athari za kimwili. Yani leo wakizungumzia matabibu wanasema 80% ya wale wanaopatwa na maradhi ya syphilis ni wale wanaojulikana kama wapenzi jinsia moja. Na maradhi ya AIDS asili yake ni tendo hilo hilo la uliwati, na kupatikana kwa watu wanaofanya liwati ni mara 22 zaidi ya kupatikana kwa wale ambao kwamba hawafanyi liwati. Haimaanishi haipatikani katika zinaa ya kawaida kati ya jenda mbili tofauti, lakini kule inapatikana mara 22 zaidi. Bali wakatuambia saratani ya tupu ya nyuma inapatikana mara 17 zaidi kwa hawa wanaojulikana kama wapenzi wa jinsia moja, wote liwati, waliyadhu billah. Yani athari za maradhi ni kubwa sana. Napokuwa wewe unakwenda kinyume na maumbile ya Mwenyezi Mungu, unatarajia nini kitakachopatikana? Na kuna dawafi ama kuna sababu ambazo kwamba zinapelekea kuenea tukio kama hili ama tabia kama hii. Kitu cha kwanza ni al-ilhad, atheism. Mtu mara nyingi hujizuia na jambo kwa sababu sheria imemkataza. Kuna Mungu ambaye kwamba Amemwekea mipaka na anajua kuna kufufuliwa, kwenda kufanyiwa hesabu. Kwa hivyo anajizuia kufanya kitu kama kile. Lakini mtu akishakwambia hakuna Mungu na hapa wewe unaweza kufanya utakacho, milango inafunguka, wanakwenda na kifanya. Alafu kuna huu msiba wa zama zetu, al-i'lam, media. Media inaipigia debe sana tabia kama hii mbovu. 2023 40% ya filamu ambazo kwamba zimeitiwa Hollywood. Nisikize kwa makini hapa. Hollywood, yani maana yake filamu za Marekani peke yake. Maanake kuna wengine na Bollywood, sijui wengine Nollywood, zimejaa jaa wood tele. Hatujazungumzia zilizoitiwa Europe, hatujazungumzia zilizoitiwa Canada, za Marekani peke yake 40%. Kile kichwa katika ile filamu ni mpenzi wa jinsia moja. Risala gani inafikishwa kwa umma? Tena pale hutolewa kuwa ni mtu mzuri, wenye kwambia cute, hana matatizo na watu, hana majanga, hana mabalaa. Umeona? Yani ile tahsini ya sura unapendezeshewa ile picha, ndo mtu athirike atake kumuiga hasa. Na washangaa kwa nini msukumo huu. Lakini unapokuja kujua kuwa hawa watu wenye kuziendea mbio hizi ajenda za LGBTQ wamevamia kila upande. Kumbe mpaka zile festivals ambazo kwamba zatoa mazawadi, filamu gani iloshinda, sijui stari yupi ndo aliochukua nambari moja, pia wamezikamata wao. Kwa hivyo katika vipimo wanavyovitumia pia vya kupeana zawadi ni upande wa nini, mithili ya jinsia. Leo naona ukitolewa zawadi ya Oscar, anayopewa ni mtu ambaye kwamba ametokea katika filamu kwa ni mpenzi wa jinsia moja. Bali Netflix wakavuka mipaka miaka juma mpaka wakaenda kutengeza filamu kumhusu Sayyidina Isa alayhi salam, na wakamtoa kwa mpenzi wa jinsia moja, mtume pia katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Namna alivyokuwa hatari hawa watu. Hii kuonesha nini? Kwa hata dini haina tatizo. Ona marhala wanayotutoa. Mwanzo ilikuwa jamani, kubalini uwepo wetu, hata kama ni minority, hata kama tuko wachache katika jamii, lakini tukubalini, nyinyi ishini na hali yenu na sisi tutaishi na hali yetu. Ikatoka katika marhala hiyo ikawa sasa ni hukuk. Jamani, sisi ni part katika jamii, tunahitajia haki zetu. Ikaenda katika marhala, katika haki zetu ni nini? Ya swala la ndoa. Kwa hivyo na sisi tunataka turuhusiwe kuoana sisi kwa sisi, kwa kutafungishwa nikaha ya mwanamume kumuoa mwanamume mwenzake. Ikaenda katika marhala ya ziada, haitoshi wao kuoana, manake akapitishwa kwenye lobby, akapitishwa katika parliament, akapitishwa. Ikawa sasa mtu anaruhusiwa kwenda mahakama kumuoa mwanamume mwenzake. Ikawa haitoshi, tutakana dini zitambue, yani hizi nikaha zifanywe ndani ya kanisa, ndani ya msikiti. Na wakafeli waliofeli, baadhi ya makanisa yakafungisha ndoa kati ya wanaume. Kwetu hakuweza kufaulu hata kama la sukumwa kwa nguvu. Maanake utaona baadhi ya media ambazo kwamba zinahudumikia hii agenda, kila baada ya muda utaona kichwa cha habari, imamu mpenzi wa jinsia moja kutoka mji fulani, sijui city fulani. No, atakuletea picha kwa nguvu, kuingiza kuileta kwa nguvu. Kwa hiyo umeona tunachukuliwa hatua kwa hatua. Kabla ya 1992 ilikuwa tasnif ya hili jambo kuwa ni maradhi katika maradhi, yani kwa inahesabika uliwati ni maradhi. Lakini kutoka 1992 WHO, World Health Organization, ikaondoa katika listi ya maradhi uliwati, wakasema haya si maradhi. Maana tunavyochukuliwa hatua hatua.
Mbona mizani gani zitatumia? Jambo ambalo kwamba tulikuwa tukubaliana maradhi, jambo ambalo kwamba nyinyi wenyewe miaka nyuma mlikuwa mkishika mtu mnamchoma mnammaliza, jambo ambalo kwamba mnalitabiri ni crime, ni jarima, leo imekuwa ni jambo la kawaida tu. Umeona, i'lam media ikasaidia sana, ikachangia sana upande huo. Lakini na vile vile kuna ile culture ya kuwa sisi ni wachache, dhahia, sisi tuonewa maskini kwa sababu ni wachache. Hii pia ikachangia sasa kwanza kuoneonewa huruma wa watu ambao kwamba wanafanya jambo la laana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mal'unun man amila amala qaum Lut, mal'unun man amila amala qaum Lut. Mara mbili mara tatu akalirudia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amelaaniwa mwenye kufanya amali ya qaum Lut. Lakini huku kuenea kukubwa ingekuwa sheria vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika alama za kiyama, an yaktafi ar-rijalu birrijali wan-nisa'u bin-nisa, ni kwa wanaume utatoshelezeka na wanaume wenzao na wanawake wakatoshelezeka na wanawake wenzao. Lakini katika sababu za kuenea na kutiliwa nguvu na baadhi ya dola na baadhi ya hao wanaojiita New World Order, wenye kuendesha ulimwengu katika zama zetu, ni kuwa kuna masalih ambayo kwamba yanayoendea, likipingwa hili kutakatika milango mingi ya kuingiza hela. Wenyewe wanakuambia income inayoingia kwa kupitia upande wa jinsi, yani kwa maana upande wa pornography. Tansamehe leo maneno mengine nitasema mazito hapa, lakini kwa sababu tunazungumzia masuala ya ilmu. Kwa upande wa toys zinazotumika katika kufanya uchafu, income inayoingia upande huo inakadiriwa bilioni 336. Hebu niambie sasa, kwa watu ambao kwamba wana make hiyo pesa, wafikiri watakukubalia vivi uje uzikate? Basi tu kwa kuwa akhlaqi hii ni kinyume na dini, kinyume na sheria. Na ndio maana leo kuna nchi hazipungui 30 ni jarima kwako wewe. Sikize vizuri hapa, Ni jarima kwako wewe kusema unatibu. Tumesema ilikuwa inahesabika ni maradhi, Wakaiondoa katika maradhi, wakasema ni jambo la kawaida, sijui ni mambo na genes na nini kama tutakavyoeleza kwa mbele. Sasa nchi 30 ni jarima, kwa maana ukijitokeza wewe na bango lako, si mimi ni daktari, mwanasaikolojia na tibu ambaye kwamba ana muyuli za nafsi jeans, wanaita SSA, same sex attraction. Yoyote mwenye maradhi haya mimi naweza kumtibu, aje kwangu. Unashtakiwa, unafungwa miaka 4 na inaweza kwenda mpaka miaka 10. Angalia vipimo. Yani baadhi ya wilaya katika nchi ya Amerika mpaka leo takriban nusu ya wilaya za Amerika wanaharamisha watu kuoa mabinami zao. Yani nakwambia hakuna kuoa na cousins. Yani jarima kubwa. Wamuoa vipi huyu kama ndugu yako? Kumoa cousin ni haramu, lakini kumoa mwanamume mwenzangu sawa. Vipimo gani tunavyotumia? Tayeb, kefi ikiwa mwanangu mimi kwenu nyinyi hamukubali kama haya ni maradhi na hamutaki mtu atibiwe, nimchukue nende naye katika nchi yoyote nikamtibu kisha nirudi naye. Ukilifanya hilo pia unafungwa, uruhusiwi. Yote nakupa fikra kuwa kuna watu wana ajenda zao. Manake leo wewe ukiwa utataka kumtibu huyu, sisi zile sindano na dawa za kubadilisha hormones tutamuuzia nani? Kisha tuna bidhaa tunataka kuuza. Umeona? Ikiwa amalia moja, sawa, upasuaji mmoja Wa kumbadilisha mtu jinsia yake, umeona, au wanaoitwa T ama transgender, eh? Sijui sasa ni kiwango gani, labda madaktari watatusaidia hapo, lakini nyuma walikuwa wanasema dola 30,000, yani karibu milioni 4.5. Anabadilishwa mtu katika jinsia aliyozaliwa nayo, analetwa katika jinsia nyingine tofauti. Umeona? Sasa mkituondolea hiyo mkasema maradhi mnatibu, hizi tutazipata wapi hizi pesa? Mabilioni kwa mabilioni. Kwa hivyo kuna watu wana ajenda zao, mbali na ile ajenda kubwa zaidi ya kumhudumikia shetani na dajjali, kwa sababu wanaofanya hayo hawana dini wala maksudio si kijana wa Kiislamu labda, ni yoyote yule, ni Muislamu, ni Mkristo, yoyote wanamtaka, kwa sababu wao pao hawana kitu chaitwa imani wala hawana kitu chaitwa dini. No. Kwa hivyo kuna masalih yatakatika. Kwa hivyo ili yasikatike yale, sisi tutasema ni jarima mtu kusema anaweza kutibu ama anaweza kwenda kutibiwa, na miaka 4 jela mpaka miaka 10. Maana hatari. Sasa jamaa, lakini tutapambana vipi na hawa watu ambao kwamba wanajaribu kuitia kasoro hii fikra yetu? Maanake wao wamekuja wamejitolea kuiunga mkono na kuitetea fikra ya LGBTQ, akaitolea na nembo ya rembo, umeona sio? Na ikaenezwa kwa nguvu. Sasa jamani, sisi sawa tumejitolea kuitetea, lakini kuna watu wanaipiga vita. Sisi hawa watu tutabatilisha vipi? Lazima tuje na hujja zenye nguvu za kuonesha sisi tuko katika usawa. Umeona? Kwanza ili upate kujua tu, hakuna mtu anayepinga LGBTQ miezi 3 mfululizo. Kianza tu kusema mara moja, mara mbili, mara tatu, walitoa barua wakili, washtakiwa, watu wa ndani, wapatezwa, wamalizwa. Ndo hali tuliyoko ndani yake sasa hivi. Yaani wewe hufai hata kuzungumza, uiakalie kimya tu. Na yule mtoto wako akija kukwambia mimi nina maili, nalemea mimi katika mapenzi ya jinsia moja, umsupport, na muunge mkono, wala usijaribu kumtafutia matibabu. Ona hatari tuliyoko ndani yake. Na haya tunayoashiria mengi ni mambo yanatokea katika ulimwengu wa kimagharibi, lakini kwa yule ambaye kwamba Mungu atampa umri na afya atakuja kuyakumbuka shekhe siku fulani aliyasema pale Masipila. Atakuja kujionea katika jamii yetu kama hatukuwa makini mapema. Sasa wakaja na hujja zao kutaka kuthibitisha kuwa hili jambo liko sawa, halina matatizo. Hujja ya kwanza kubwa ambayo kwamba walishikilia wakasema bana, haya ni masala ya genes, ni kitu kiko ndani, huwezi kukicontrol. Kwa maana walikuja na nadharia mbovu iliyoanzishwa 1955, nadharia ya gender theory. Nadharia ya gender ni nini? Sisi tumesema Mwenyezi Mungu amemuumba kiumbe kutokana na dhakar na untha, zilikuwa ni mbili tu. Lakini sasa ukienda Facebook kuna gender 72. Ujieleze pale wewe ni nani? Ni mwanamume, ni mwanamke? Na ikiwa ni mwanamume ni mwanamke, ni straight ama ni lesbian ama ni gay ama ni transgender ama 72. Hebu niambie, kutoka 2 mpaka 72. Hii nadharia ya gender ndio ikaja ikavuruga kila kitu, na watu wakapewa fikra kwa bana, wewe huzaliwi mwanamume wala huzaliwi mwanamke. Ile kuwa mwanamume na kuwa mwanamke ni ikhtiyari yako, ni chaguo lako. Kwambia it is my choice, hili ni chaguo langu mimi kuamua kwa nitakuwa ni mwanamume ama. Sasa kama wewe umezaliwa na ala ya kiume, akwambia madamu nina maili, madamu nalemea katika uke, hata kama ninazaliwa na ala ya kiume, nitakwenda nitatolewa ala ya kiume na ikiwa ala ya kiume. Unaona, watu wakatekwa hivyo kiakili. Na lilitiwa nguvu sana na wale waliojulikana kama feminists annasawia, wakasema kweli bana, Wewe ndio unajichagulia. Kwa hivyo hata kama umzaliwa mwanamume umeamua kupanki, njoo unakaribishwa huku kwetu. Kisha nini kilichotokea? Leo wenyewe wanalalamika katika Olympics, wanaochukua medali ni wanaume walijigeuza kuwa wanawake. Sasa tofauti, nguvu tofauti. Sasa jamaa wametuvamia kwetu. Sasa zawadi zetu hatuzipati sisi wanawake, zachukuliwa na wanaume waliojigeuza. Si mliwakubali wenyewe. Haya, endelea. Kesi zilizoko katika ulimwengu wa kimagharibi saa hizi katika sujuni, sawa, yule amekuwa transgender, amejitoa katika uume, amekwenda katika uke, amfanya jarima, ameshikwa, ameingizwa jela. Apelekwe jela gani? Ya wanaume ama wanawake? Anapelekwa jela ya wanawake, sio? Sababu tabia yake ya kike kule anakwenda ndio matatizo, asili yake wanaume. So wamejivuruga wenyewe, wamemshiriki sheitani katika lile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishiria katika Al-Qur'an Al-Karim. Alisema nini sheitani? Fala yughayyirunna khalqa Allah, watabadilisha tu maumbile ya Allah, si wachi. Na kweli Mungu anakuumba na maumbile mengine, unakwenda unabadilisha maumbile mengine. Lazima kutapatikana halal na matatizo hapa katikati. Kwa hivyo hii nukta ya kwanza akasema bana, hii ni mambo na jeans, na elimu imekataa kabisa, hakuna kitu kiitwa jeans. Mwanamume ni mwanamume na mwanamke ni mwanamke. Wakaja na shubha ya pili, wakasema ukiangalia katika ulimwengu wa mahayawani kuna baadhi ya hayawani kama hawa waitwaje, mbwa, unaona, sijui manyani na wengineo, wanayo hii tabia ya mwanamume kumwendea mwanamume mwenzake. Hii ni kuonesha kuwa ipo katika fitra, ipo katika maumbile, na maadamu kupatikana kwa wale wanyama ni kawaida, hata kwetu sisi wanadamu kawaida kupatikana. Angalia hoja za kishetani. Sasa swali hapa linakuja, ulimwengu wa mahayawani watuhusu vipi sisi wanadamu? Hii inatupeleka katika nadharia ya Darwin, theory ya evolution. Soma mwanadamu asili yake ni nyani, sio? Polepole akabadilika mpaka kuja kufika kuwa mwanadamu. Sasa wache tukubali kimjadala hiyo theory, kwa mwanadamu asili yake ni nyani, akaja akatatawar mpaka kufika mwanadamu. Sasa imekuwaje, mbona nataka kumrudisha tena nyuma, rudi kwenye unyani tena? Aende akafanya tabia za nyani. Na maulama wasomi wanasema kweli ipo kwa baadhi ya wanyama hiyo tabia, lakini si asili, inaletwa na sababu. Mara nyingi lile dume linapotaka kujidhihirisha kwa yeye ndio kichwa pale na ndio mwenye kuongoza na mwenye kupelekesha, kwa hivyo ndio ufanye mpaka hizo tabia za kuwaendea wanaume wenzake, ili isishe mimi ndo dume lenu hapa. Ni tabia zinapatikana katika baadhi, si wanyama wote. Wakaja na hoja nyingine, hoja nyingi tu wako nazo. Wakasema nyinyi mnasema hii tabia mwanzo wake ni hawa watu wa Sodom, kaumu ya Sayyidina Lut, na si kweli, hii tabia iko kabla ya hapo. Kwa nini mwasema hivyo? Wanasema ukirudi katika matemple ya zamani yale, haswa kwa Wamisri, shona wale mafirauni, mafarao, ukiangalia katika zile kuta, katika michoro, utaona mwanamume amemshika mwenzake bega. Yani tabia iko kutoka zama hizo za kitambo. Ana Qur'ani imetuambia nini? Atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, nyinyi mnafanya fahisha, mnafanya uchafu ambao kwamba hamujawahi kutanguliwa na yoyote katika ulimwengu. Yani ni wa kwanza. Na kweli Kaumu Lut ndio alikuwa wa kwanza kufanya uchafu, ulikuwa hujawahi kufanya na wala hakuogopa, akaliita kwa jina lake fahisha, uchafu. Tofauti na zama tulioko ndani yake, katika njia zenye kupamba ile fahisha ni taghyiru almustalahat, kubadilisha hii mistalahi na majina. Wacha tuite shawaf, watu ambao kwamba si sawa na kawaida. Kisha wacha tuende kwenye homosexuality. Haya ni masala ya mapenzi jinsia moja. Yani majina ya pambwa pambwa ni uchafu.
Wewe pamba utakapopamba ni uchafu, fata. Sasa Sayyidina Lut asema hakuna yote aliyewatangulia, nyinyi ndio wa kwanza kufanya uchafu kama huu. Huyo anakuja anakwambia Qur'ani yenu imekosea, kwa uchafu huko. Afa yeye ukubali kuwa ni uchafu, eh? Akwambia hili jambo liko kabla Sayyidina Lut. Dalili yako nini? Lipo katika kuta za majumba ya mafarao. Jambo la kwanza, Sayyidina Lut alikuwa zama za Sayyidina Ibrahim, na kati ya Sayyidina Ibrahim na Sayyidina Musa ambao kwamba ametumwa kwa Firauni ni karne 13 takriban, miaka 1300, kuonesha kwa Sayyidina Lut wako kitambo, kabla ya mafirauni. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kutoka lini kitendo cha mafirauni kikawa ndo kudwa kwetu? Yaani ukisoma katika taarifa ya wale mafarao, kuna mmoja anaitwa Ramsesi Thani alimuoa binti yake, na sisi tukaoa binti zetu, kwa sababu Ramsesi Thani alifanya. Cleopatra aliolewa na kakake, na ndio halalishi mabanati walio na ndugu zao. Si kipimo jambo kufanya mafarao. Jambo la tatu, wamethibitisha maulama kwa una riadha ya musara iliyokuwa ikifanyika wakati wa mafirauni. Shona ile riadha inaanza hivyo, yani mtu anamshika mwenzake bega na yule mwenzake anamshika bega, kisha wanaanza kujaribu kila mmoja kumwangusha mwenzake. Kwa hivyo wao wamechukua ile picha moja tu ya watu kushikana mabega, wakasema hii ni dalili ya mapenzi jinsia moja, na kuonyesha kuwa iko kitambo. Hiyo imevunjwa vile vile. Wakasema kuna shubha nyingine. Shubha gani? Sema Mwenyezi Mungu hakuangamiza kaumu Lut kwa sababu ya hilo. Hawa walikuwa na majanga mengine makubwa kama gani? Wayaqtauna sabila, ama wataqtauna sabila, mnakata njia. Walikuwa ni majambazi, ni mashita. Unaona? Walikuwa na tabia zingine mbalimbali. Kwa hivyo kuangamizwa haikuwa ni kwa sababu ya liwati. Yaani kana kwamba atakwambia wewe endelea kufanya liwati, liwati si ya kuangamiza watu. Unaona? Na tumetangulia mwanzo muhadhara tukasema wataqtauna sabila, maulama anasema mnakata njia ya kuendelea kizazi, kwa sababu nyinyi muendea jinsia yenu, jenda yenu, amwende kwa jenda ya pili. Umeona? Na huku hakuna kuzaa, kuna kuzaliwa ni kule na kwa kuenda kwa njia yake ya sawa. Wakaja na shubha nyingine, wakasema lakini ni masala ya moyo kulemea, huwezi kumiliki mtu. Yaani akikujia mwanamume akakwambia bana, mimi navutiwa na mwanamume mwenzangu, utamsaidia vipi sasa? Hapa ni moyo, hakuna namna. Namwambia moyo, si kila kitu moyo vitaka unakubaliwa. Kuna vitu vingine lazima moyo uwekewe mipaka na akili. Yaani leo mtu akija kusema mimi nimempenda mke wa jirani yangu, moyo wangu siwezi kumiliki. Tutamwambia nenda. Ama utamwambia hapo umefika katika mipaka, akili anze kumhutubu moyo sasa, tulia, huko unapokwenda makosa. Sijui tufahamiana. Kwa hivyo sio kila kitu moyo umetaka unakwenda mzima mzima. Sasa hizi ni baadhi ya hujaj ambazo kwamba walikuwa wanazitumia katika nini? Katika kuonesha kuwa wako sawa katika jambo kama hili. Linaendelea mbio, watu wana spend billions katika kulieneza, unaona? Na kuna taasisi zilizojitokeza zinazojiita kuwa zenye kutetea haki za binadamu, ambao kwamba wanaowafund ni hawa hao wachafu wa kutoka ulimwengu wa kimagharibi, kwa ajili ya kuendeleza hii ajenda. Katika mambo ya kimaajabu leo unashangaa sasa hizi sisi tuzungumza kuna World Cup 2026 inaendelea. Ndio. Washangaa katika mchezo wa mpira, nini chapeleka rembo kwenye mchezo wa mpira? Kwa nini ikifika Juni Baji inayovaliwa na captain ni rembo. Sio kujiuliza hilo swali. Kwa nini mabendera ya kona yale yanawekwa nembo ya watu hawa wachafu? Katika maajabu, ili ujue hapa kuna mizani mbili tofauti, ama watu wakosa akili zao. Miaka kadhaa ya nyuma, Idrissa Gana, player wa PSG, alipokataa kuvaa jezi yenye rembo, sikiza maajabu eh? Aliitwa kikao na lajna, kulikuwa na komiti. Komiti yenyewe ya nini? Komiti ya akhlaqi. Sikiza vizuri, komiti ya akhlaqi ilimweka kikao. Kwa nini umekataa? Tabia mbovu gani unafanya? Yes. Yaani kuvaa rembo na kuunga LGBTQ ndo tabia ya sawa, na kukataa kufanya hivyo ni tabia mbovu. Twenda wapi? Mizani gani zinazotumika sisi? Umeona mushkili tuliokuwa nayo mpaka anatoka kwenye timu. Na kwa nini ziingizwe huko kwenye mpira? Kwa sababu julikana vijana wengi wana wazimu wa mpira, wana hawas ya mpira. Kwa hivyo huku tutawashika wengi zaidi, ingiza huku. Katika miaka kadhaa ya nyuma, jamaa amepiga picha ama ame screenshot, kijana anacheza PlayStation, FIFA, sijui FIFA, sijui ndio hizo hizo mpira kwenye PlayStation. Yule player amefunga bao. Kawaida maplayer akifunga bao afanya nini? Kusherehekea, na kila mmoja ana madhehebu yake ya kusherehekea. Sherehe aliyoifanya yule player aliyofunga bao katika game, umeona? Alimwendea player mwenzake kambusu mdomoni. Kwa yule mtoto ambaye kwamba anacheza ile game anachukua taswira gani hapo? Kwa hivyo kesho akiwaona uwanjani wanacheza, mfunga bao anamshika mwenzake anaanza kumbusu mdomoni, ni kitu amekipata kule. Swali linakuja kwetu sisi kama wazazi. Je, tunajua game wanazozicheza watoto wetu? Tunajua filamu wanazoziangalia? Hata hizo katuni, hakuna tena baraa. Ndani ya katuni kuna mambo ya homosexuality, kuna LGBTQ, vimejaa tele. Lakini wewe kwa sababu unahitaji utulivu, ufanye mambo yako, uendelee kuchat, ukae kwenye simu, umeona, ama utazame mpira, unampatia mtoto tab, unamfungulia wifi, anaangalia cartoon, anavyoviangalia kule huvijui. Wewe unataka kuwa katika comfort zone, utaka uwe katika utulivu, ufanye yako, yeye umemtia katika majanga. Kesho kutwa ukiambiwa mtoto wako ana SSA, same sex attraction, unaanza kujuta, he, imekuwaje kuwaje? Imekuwaje vipi? Maulama wanasema 90% ya sababu ya watoto kuingia katika janga hilo ni mababa. Mababa, kwa sababu mababa hawana time na wao, mababa hawafundishi rutula. Zamani kijana akikulia, Sayyidina Umar anasema alimu auladakum sibaha warimaya warukuba alkhayl, mfundishe mtoto swimming, mfundishe horse riding, mfundishe archery, mfundishe yani michezo ile inayomfanya mwanamume anachangamka. Leo mtoto anakulia kila kitu, baba ataka nini? Umeona? Alafu sasa kuna nao ma single mother, anamlea yule mtoto kama mtoto wa kike. Umeona? Na saa ingine anakuwa ni mtoto peke yake, wa kiume, wengine wa kike, basi paka nguo anazovalishwa za kike, rangi za kike. Yule mtoto anatoka anakuwa maji maji, hajifai. Jenge yule mtoto, cheza naye michezo ya kiume, umeona? Changamshe. Sasa 90% inarudi kwetu kama mababa, tumeachilia. Sasa ile maji yashamwagika, hayazoleki tena, ndo naanza kwenda mbio. Itakuwaje sasa? Tutafanyaje? Maudhui ni mpana na kusema ni mengi, lakini acha tumalizia. Maulama wanasema hii ni arad ama ni marad, si jambo la kawaida. Yani usiteke ukaambua hii sijui ni genes zipo ndani ya mwili, sina, ni marad. Yaweza kutokea mtu akathirika na mapenzi ya jinsia moja, laweza kutokea.
Lakini ni maradhi yaliokuwa na sababu zaidi ya moja, ikiwa nyingine ni hayo malezi, umeona, ambapo kwamba tumetangulia kutaja. Mara nyingine inakuwa ni muamala mbaya aliopitia yule mtoto, pengine alishikwa kabako akiwa mdogo, ikamwingiza katika swala kama hilo, ama unf aliyoiona inatumika, violence inayotumika katika nyumba, akimwona vile babake anapomtandika mamake, analemea upande wa unutha, anaona huyu ni madhuluma, amedhulumiwa huyu mama. Kwa hivyo hawa wanawake ni wenye kudhulumiwa, mwisho anajiona yeye kwa upande wa wanawake, mwisho maili narudi huko. Ina sababu nyingi zisizokuwa na idadi maana, lakini yote 9 10, haya ni nini? Maradhi. Na kila maradhi yana tiba, na tiba imekuwa mujarrab. Ndani ya Amerika imejaribiwa tiba kwa zile wilaya zinazoruhusu. Tumesema kuna wilaya hazikubali, takriban wilaya yani zaidi ya nusu hazikubali kutibiwa mtu ambaye kwamba yuko katika mushkil kama huo, lakini kwa wale wanaokubali kutibiwa 46% zimefaulu tiba. Hiyo tuzungumza kwa ulimwengu wa magharibi, Marekani. Ama ukija katika nchi za Kiislamu 90% imefaulu, kwa sababu huku kuna wazi ya dini, kuna msukumo wa aqida, kuna msukumo wa akhlaq na dini. Yani kuna watu waliokuwa wameingia wazima wazima katika bahari hiyo, ukimuona huwezi kutofautisha na mwanamke. Lakini baada ya vikao, chona therapy session, azungumzishwa, anatibiwa na nini, anarudi kawaida, mwisho anaoa, anazaa, na jambo linaendelea kawaida. Kwa hivyo ni maradhi na yanatibika, ni maradhi na nini na yanatibika. Hakuna kitu chaitwa mtu ameumbwa nacho sijui kwa nini kiwe saizi. Maanake hii spidi imekuja kwa kasi sana hii miaka 30 ya mwisho. Haya majanga yakuwa hivi, na ulizeni wazee hawa, Mwenyezi Mungu awape umri na afya, kama huko nyuma 80s na 70s kulikuwa na uchafu wa kiasi hichi wa LGBTQ. Leo watu wako katika wazimu wa kila kitu ni uchafu tu jinsi. Ilikuwa hakuna, limekuja kwa kasi na litaendelea kwa kasi kubwa. Leo nchi zetu hizi zinazoitwa za ulimwengu wa tatu, nchi ambazo kwamba zinalimbikana, wale wanaziona kwa ni nchi njaa, zinahitajia madeni, misaada, wanasukumwa kwa kupitia misaada wanaopewa wakubali katika parliament ama katika bunge kupitisha mswada wa kukubali ndoa za jinsia moja, na huna budi, kwa sababu una haja utakubali. Wenyewe kwambia tajwir yuaddi ila tarkia, ukishatiwa njaa utainama tu, huna budi kukubali. Na ni wangapi leo wanapitisha, zinakwenda polepole tu, watu ukataa mwanzo kisha kukubaliwa. Leo kuna muasasat wanajisajili, wana chama chao na iko tayari kwa sababu vitu hapa jirani, hata iko mbali. LGBTQ wana chama chao kimesajiliwa na wana makar, wana sehemu yao na ofisi zao, na iko hapa hapa tu jirani yetu. Na lilasafi shadid, kwa wale ambao kwamba wamejaliwa kufika na kuona, wakwambia vijana wa Kiislamu tele ndani tele, si moja si wawili, si wa kike waliojigeuza kuwa wanaume, wala wa kiume waliojigeuza kuwa wanawake. Kwa hivyo inaweza kuwa mengine hayako mbele ya macho yetu, ama bado wanatuonea haya, wanajificha ficha, lakini kama hatukuyatadaraki mapema, huko mbele atakuja atadhihiri waziwazi kama kwingine. Kwa hivyo kila mmoja achukue jukumu lake, ku anfusakum wa ahlikum nara. Kwa makini ujue muyulat za mwanao, uwafuatilie, uwe karibu nao, spend time na watoto wako, cheza na wao. Jitahidi ule muda unaotumia simu ukiwa nyumbani punguza. Unaona? Wape japo saa moja kwa siku, wasikilize, ujue fikra zao, ujue marafiki wanaotembea nao, ujue hamu zao, upate kama kuna jambo la makosa ulitadaraki mapema, ulitengeze kabla ya maji kumwagika.
Hii ni mukhtasar wa kisa cha Sayyiduna Lut alayhi salam, hakielezwa kwa upana sana, ingawa imezungumzwa katika sehemu nyingi. Sayyidina Lut ametajwa mara 27 katika Al-Qur'an Al-Karim, na kisa chake kimezungumziwa katika sura 13, Suratul A'raf, imekuja katika Surat Hud, imekuja katika Suratul Naml, imekuja katika Suratul Ankabut, katika Suratul Safat, imekuja katika Suratul Hijr, katika Suratul Shu'ara, sura 13 imeeleza. Lakini mara nyingi limezungumziwa nini? Lile janga lao lile la uchafu na namna walivyoadhibiwa na walivyoangamizwa. Na tumeona vipi lina relate na zama zetu na huja wanazozitumia na namna gani tunaweza kuzivunja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hifadhi vizazi vyetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na maasi kama haya, mafaisha kama hii kubwa. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
وأنتم جزاكم الله خيرا والعافية.